Mungu wetu ni mwema, jioni ya leo tena ametupenda. Tunayo siku ya pili, tulianza jana siku ya Ijumaa na leo ni siku yetu ya pili, siku ya Jumamosi. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Mungu wetu ni mwema, na jioni kama hii kaa mkao wa kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuja kwako mahala hapa hujaja kwa bahati mbaya, maana Mungu analo kusudi. Mungu alikuwa akimtembelea siku zote Adamu mida ya jioni. Mida ya jioni Mungu alikuwa akimtembelea Adamu, wakiwa wanapiga naye stori, anajisikiaje kuwepo duniani, anawaonaje wanyama, anaonaje mimea, anaionaje milima, anaionaje bahari. Adamu naye anaeleza, anamwambia najisikia vizuri kuwepo duniani, najisikia vizuri ninapoona dunia uliyoiumba, umenikabidhi mimi mwanadamu niweze kuilima na kuitunza, niweze kutawala samaki walioko baharini na ndege wa angani. Kwa hiyo alikuwa akifurahia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wewe kuwepo kwako, maisha yako ya kuwepo jioni ya leo, hakikisha kwamba haujazi huzuni ndani ya moyo wako. Hakikisha unapokea furaha na unaifurahia dunia ambayo Mungu amekuweka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Isaya Yohana, nimeokoka, ninampenda Yesu, niko hapa hapa Uamsho, natumika chini ya mchungaji wangu Joseph Shija Bundara, yeye akiwa masomoni kule, lakini tuko hapa tunaendelea kumtukuza huyu Yesu. Haleluya! Huyu Yesu mtenda miujiza yuko hapa, na jioni ya leo usikae kizembe. Jioni ya leo kaa tayari kwamba huyu Yesu aliyekuumba na aliyekufikisha jioni ya leo analo kusudi jema kwa ajili ya maisha yako. Haleluya! Nina watoto watatu na mke mmoja. Ehe, mke wangu hebu upo, hebu simama upungie watu mikono, usije wakaona ni kijana tu anayehubiri pale ni bachelor, lakini nimeoa, nina mke na watoto watatu wa kiume tupu. Haleluya! Mungu amenibariki. Haleluya! Basi wakati huu sasa nikukaribishe kwenye neno la Mungu. Jana tuliangalia habari ya upendo wa Mungu kwetu. Upendo tuliuangalia, tukautafakari habari ya upendo. Zipo pendo nyingi, zipo pendo za wanadamu, wanadamu wanapendana, zipo pendo za kibiashara, zipo pendo za kifamilia, zipo pendo za kindugu, zipo pendo za wanandoa wanapendana. Lakini tukauona upendo uliozidi pendo zote ni pendo wa Mungu, maana yeye aliamua kumtoa mwanae wa pekee ili afe kwa ajili ya mwanadamu. Mwanadamu anaweza akakupenda, lakini baadaye akakata tamaa, lakini baadaye akakatia tamaa kwa maisha yako, kwa maana unamtegemea yeye. Lakini unapomtazama Yesu, tukaangalia lile andiko jingine la kutoka kwenye kitabu kile cha Zaburi sura ya 121 kwamba Daudi anasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Yeye Mungu anao msaada. Hata jioni ya leo kuna msaada utaupata. Haleluya! Nikukaribishe kwenye neno la Mungu, kitabu kile cha Mathayo, Mathayo sura ya 11, 11, kitabu cha Mathayo mstari ule wa 28, mstari wa 28 anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mzigo wangu ni mwepesi.
Naomba tuende kitabu kile cha Luka, Luka sura ile ya 9. Luka sura ile ya 9 na ule mstari wa 23. Mstari wa 23 anasema, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, kisha nitarudia. Akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, kila siku anifuate, anifuate, anifuate. Luka tena kitabu kile cha sura ya 13 na ule mstari wa 22. Luka 13 mstari wa 22 anasema, naye alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu. Mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache? Akamwambia, jitahidi kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ufunike macho yako nikapate kuomba. Baba, katika jina lako Yesu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, asante kwa ajili ya jioni ya leo uliyotupa. Wewe ni Mungu ketia mahala pa juu sana palipoinuka, na sisi tu watu wako tumekuja mbele zako kujihudhurisha katika mkutano huu. Jehova Baba, tunategemea kutoka kwako neema na uwezesho utokao kwako, nguvu na mamlaka tuipokee kutoka kwako Baba, ukapate kutusaidia tuweze kuyaelewa na maandiko haya tuliyosoma jioni ya leo. Neema yako ikapata kufunuliwa kwetu, fahamu zetu zikapata kuyaelewa katika jina lako Jehova. Kila mmoja aliyoko mahala hapa ninamsogeza mbele zako, ninamuinua mbele zako katika jina la Mungu Baba, katika jina la Mungu Roho, Roho Mtakatifu ukashuke ndani ya makutano haya, ndani ya makutano haya, achilia nguvu, achilia uweza, achilia wokovu, achilia uzima, achilia uponyaji katika jina la Yesu. Bwana Mungu wa majeshi, ninasimama kinyume na kila kazi za adui, nasimama kinyume na majeshi ya pepo wabaya, roho za uharibifu, roho za nguvu za giza, ninazigonga kila mahala zilipo, ninazishusha, naziteremsha kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila uchawi, kila uganga, kila ushirikina ninaziapisha katika jina la Yesu. Baba, ninatangaza uwezo wako na nguvu zako zikashuke mahala hapa, ishara na miujiza ikatendeke kwa jina lako Yesu. Baba, ninaomba makutano haya na waweka mikononi mwako, kila mmoja ninamchovya katika damu yako Yesu, na wale walioko nyumbani ninaituma damu ya Yesu ikapata kunena mema, kila mtu aliyeko nyumbani kwake na kwenye biashara yake, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nitaomba ushirikiano, usikae kama uko msibani, usikae kama umemwagiwa maji, usikae kinyonge. Hapa uko mahala salama, uko mahala sahihi. Ujumbe wangu jioni ya leo unasema yote yawezekana kwake yeye aaminie.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 11 na ule mstari wa 28. Yesu ametoa mwaliko. Yesu ametoa mwaliko. Amesema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mzigo ulio nao, mzigo unaokutesa, mzigo unaokupa taabu, mzigo unaokukosesha usingizi. Unajua mizigo ni mzigo tu, huwa unamuelemea mtu, huwa unamuelemea mtu. Na mzigo, siku moja kuna mtu mmoja alikuwa amebeba mzigo, alafu mimi nikajipendekeza kwenda kumpokea, nikajipendekeza kwenda kumpokea mzigo.
Katupe kule. Katupe. Katupe.
Alinifukuza kwa sababu nilijipendekeza nimpokee mzigo, lakini yule mtu hakuwa tayari kupokelewa mzigo, hakuwa tayari nimpokee mzigo. Akanisukumiza mbali ile mikono yangu ambayo nilikuwa nimenyosha kwenda kumpokea mzigo. Sasa mimi nilimuonea huruma, nilimuonea huruma kwa ule mzigo aliyokuwa ameubeba, lakini kumbe yeye alikuwa hayuko tayari kupokelewa ule mzigo. Ila nilijisikia vibaya, na mimi nilijisikia vibaya kwa sababu ni kama vile aliniaibisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mzigo, tunayo mizigo watu wanayo mizigo, na unaweza ukaona mkutano huu umeandaliwa kwa ajili ya kuwapokea watu mizigo, lakini watu wanaisukuma ile mikono, hawataki kupokelewa ile mizigo yao, hawataki kutua ile mizigo yao. Ujumbe wangu jioni ya leo unasema yote yawezekana kwake yeye aaminie. Imani huwa hailazimishwi. Imani huwa inahubiriwa, halafu huwa inaelezewa faida za kile kitu. Baada ya kusikia, baada ya kujipambanua mwenyewe, unachukua hatua mwenyewe. Lakini huwa hawalazimishi. Na hata ninapohubiri jioni ya leo, hutosikia namlazimisha mtu, ila mimi naeleza uzuri kwamba yote yawezekana kwake yeye aaminie. Imani iko kwako. Mkutano huu umeandaliwa kwa ajili ya watu watuliwe mizigo, lakini kuna watu wameganda nayo, wanakataa kupokelewa mizigo. Lakini mateso anayoyapitia usiku halali, magonjwa yanamtesa, mapepo yanamtesa, na mengine yameshajulikana kabisa haya ni mashetani, mpaka wapige ngoma ndio yanatulia. Lakini hapa tumetangaza kwamba hayo mashetani yanachomolewa bure, bila kupigiwa ngoma, bila kuwekewa tunguri, bila kalumanzira, bila kujipakapaka majivu ya uongo uongo na ukweli, tunayachomoa bure. Lakini watu wameganda na mizigo yao, watu wameng'ang'ana na mizigo yao, wanateswa usiku haulali, unalala ukiwa macho nje nje, usiku kama huu, jioni kama hii inaanza kuingia, unaanza kupiga hesabu, naingiaje kule kwenda kulala, maana yatakuja yanikabe, maana yatakuja yanitese, maana yatakuja tena Yatakuja yanibebe, yatakuja yanichanje chanje machale yao. Ameganda na mzigo wake. Lakini tazama neno la Mungu tuliolisoma mahala hapa, limejieleza wazi kabisa. Yesu katamka hadharani kabisa, na mimi jioni leo nahubiri hadharani kabisa, wala sijifichi wala sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu, ni nguvu ya Mungu, kwamba yote yawezekana kwake yeye aaminie. Yesu ametoa mwaliko kwamba njooni kwangu, njooni kwangu ninyi nyote, ninyi nyote. Hajataja kabila, hajataja lugha, hajataja jamaa, hajataja taifa fulani waje. Amesema njooni kwangu ninyi nyote, ulimwengu mzima, wanadamu wote, weusi kwa weupe, wanene kwa wembamba, watu wote twende kwake. Anasema kama unaelemewa na mzigo, kuna sehemu ya kuutua. Usibaki nao, usibaki na maumivu, usibaki na mateso. Yesu anakuonea huruma unavyokosa usingizi usiku, unavyosumbuliwa na magonjwa hayo, unavyoteswa na hayo mapepo, unavyoteswa na hayo majini. Yesu katoa mwaliko, anasema njoni kwangu, njoni kwangu. Yaani twende kwake kama tulivyo, kwamba kama tulivyo wote kwa pamoja twende, twende. Alafu yeye anatua mzigo, mzigo unaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Yote yawezekana kwake yeye. Ukiamini jioni ya leo, ukikubali jioni ya leo, ukisadiki jioni ya leo, ukichukua hatua jioni ya leo, inawezekana, inawezekana, inawezekana. Nasema inawezekana, nasema Yesu aliyetamka ana uhakika wa kutua kila aina ya mzigo, kila aina ya mateso, kila aina ya vilio. Ana uwezo, ana nguvu, ana mamlaka ya kuondoa hiyo mizigo. Mzigo ulio nao ni nini? Mateso yanayokutesa ni nini? Ni kitu gani ambacho unakiona ni kikubwa? Ni mambo gani ambayo unayaona ni makubwa? Andiko jingine tulilolisoma mahali hapa, Yesu alikuwa anaelekea zake Yerusalemu, akakutana na kijana mmoja, akamuuliza, akampa Yesu, akamuuliza Yesu, hebu Yesu niambie, hivi watu wanaokolewa ni wachache? Watu wanaokolewa ni wachache ama ni wengi? Huyu kijana alikuwa na swali la maana sana, kwamba katika misafara yako Yesu, watu unaookoa ni wengi ama ni wachache? Yesu hakuwa na majibu mengi, alimwambia tu, wewe jitahidini kuingia katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kujitahidi, kwamba kumbe ufalme huu ili uweze kuingia, ili uweze kuupata, lazima ujitahidi, ujitahidi, jitahidi kuingia katika huu ufalme. Hii njia ni nyembamba, njia hii si wengi wanaoiona. Ndio maana watu ambao hawajaokoka usiwacheke, usiwadharau. Wapendwa, hii njia ya wokovu ni nyembamba sana. Kuiona si wote wanaoiona. Yaani kama umeokoka halafu na unatamani kurudi nyuma, nakupa pole, nakupa pole, kwa sababu hii njia ni nyembamba sana, iko ndani sana, imefichwa, ni nyembamba sana, sio njia kubwa, sio njia pana, ni njia ni nyembamba.
Umeokoka, kama umemkubali Yesu, shikilia hapo hapo na kutia moyo, shikilia hapo hapo, usitamani kurudi nyuma, kwa sababu njia ya wokovu ni nyembamba sana, na Yesu ameizungumza kwamba mjitahidi. Kitu kingine ambacho alikizungumza, anasema jitieni nira. Nira ni kamba zinazofungwaga kwa ajili ya wale ng'ombe wanaolimaga, au ng'ombe wawili lazima kuwepo kuna nira pale katikati inayowaunganisha, kile kikamba chembamba kinachowasaidia waweze kulima. Sasa Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwamba lazima ukubali kufungamana na Yesu, ukubali maisha ya Kristo yatawala maisha yako, maisha ya Kristo, Yesu awe Bwana, Yesu awe Mwokozi. Jitie nira ya Kristo, kwamba ukubali kuwa mnyenyekevu, ukubali kukaa chini kujifunza habari za Yesu, kukaa chini kujifunza habari za Kristo, kumfanania yeye, jinsi ya kuishi, jinsi ya kutembea, jinsi ya kuongea. Lazima uwe na mabadiliko ya kukubali kutii na kunyenyekea. Amesema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa sababu Yesu yeye hana haraka. Anasema yeye ni mpole, yaani anaamua kwa hekima, anaamua kwa maarifa, anatenda mambo yake yaani kwa uhakika, hababaishi, hajaishiwa kwamba yeye anayo uwezo wa kumtoa kila aina ya mzigo, ila jitie nira yake, ujifunze kwake, uwe mnyenyekevu, uwe mtii, ukubali kukaa chini. Anasema nanyi mtapata raha. Kuna raha wapendwa, iko ndani ya Kristo. Kuna uzuri ulioko ndani ya Yesu, na wengi hatujatambua hii raha. Unaweza ukaona raha labda ni kula mapapai, raha labda ni kula sukari, kwamba vitu vitamu vitamu, lakini kuwepo ndani ya Yesu, umefichwa kwenye ufalme wa giza. Wewe umefichwa ndani ya Kristo, umefichwa ndani ya Yesu, kwamba una ulinzi wa kutosha, kwamba unazo nguvu za Mungu, kwamba unatembea katika mamlaka, unatembea malaika wakiwa wanafuatana na wewe, una ulinzi wa kutosha. Kuna kikosi cha Mungu kinachotembea na wewe. Unajua tunapotembea tunaongea kama hivi, hatuongei tukiwa peke yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapa naweza nikawa naongea kwamba wachawi wote mende, kunguni, viroboto, yani hawaniwezi. Kinachonifanya nijivune, kinachonifanya niwe na ujasiri, kinachonifanya niwe na nguvu, kinachonifanya niwe na ujasiri, kwa sababu nimembeba Bwana, nimembeba mwenye nguvu, nimembeba mwenye mamlaka, nimembeba anayeweza, nimembeba aliyekufa na kufufuka. Yu hai, yu hai, yu hai, yu hai, yu hai. Ana nguvu. Nina uwezo wa kujivuna kwamba wachawi ni mende, ni kunguni, hawawezi. Waganga wote ni matapeli. Wewe ushawahi kusikia mganga siku moja anawaambia leta matembele,
Hakuna.
leta kisamvu? Kwa nini anaagiza kuku? Yaani yeye mwenyewe bajeti imegoma, bajeti imegoma, ana hamu na kuku za watu. Sasa amepiga hesabu hapa, nitapataje kuku? Wajinga ndio waliwao, ngoja watakuja. Kwa hiyo anakuvizia, ukijiingiza kwenye 18 zake, lete kuku tena jogoo kubwa kubwa jeusi. Yaani jogoo lililonona unampelekea mganga tapeli, muongo. Amekaa kwenye kiti chake amejipakapaka majivu. Tapeli mkubwa.
Ni muongo.
Kumbe naongezea hii kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani bajeti Kigoma lazima mtafuta mjinga nani ili amtafune kuku wake.
Kwa mbali sana kumpa.
Sasa kuna watu wanaliwa kuku, wanaliwa na wanatafuniwa kweli.
Ngoja nitoe hii na
Ukiona liganga yaani I say, haya maisha haya.
hii, kumbe nalia hapa. Shaitoa.
Na hakuna mganga ambaye huwa anakaa vizuri. Yaani waganga na wachawi hakunaga maendeleo. Hakunaga maendeleo. Kwa sababu yeye hela zake nyingi anawekeza kununua uchawi, uganga. Anawekeza kununua mapepo. Sasa anaponunua mapepo na wao wanauziana, yani wanafanya biashara ya kununua uchawi.
Hakuna.
Uchawi watu wananunua.
Shindwe.
Kwa hiyo anawekeza, anapata hela nyingi, anaenda kununua uganga na uchawi ili awadanganye watu, ili awapandishie watu mapepo. Nataka nikwambie waganga na wachawi huwa hawatoi mapepo, ila wanachokifanya kwamba hiki kipepo kilichoko kwenye huu mwili tunachukua lililo kubwa. Kwa hiyo anaenda kulinunua, kama ni Nigeria, kama ni wapi, anaenda kulinunua huko, alafu analileta. Akishalileta pale linakuja kumkandamiza yule mdogo. Kwa hiyo unaona kama vile yametulia. Sikiliza mwezi uandame. Sikiliza mwezi uandame. Ndio utakapoona sasa kurupushani. Lile dogo lilishakandamizwa vya kutosha. Sasa hapo ni ngumi. Sasa ngumi zinapopigwa huko yanakupelekea wewe shida huku. Huku nje na wewe kinachafuka. Mwili unaharibika, mwili unaanza kuteswa, unaanza kujisikia ugonjwa, unaanza kujisikia magonjwa haya, unaanza kujisikia maruerue, unaanza kujisikia kizunguzungu, mara wahindi wahindi, hauelewi, umeshaanza kuchanganyikiwa. Unaanza kumfikiria yule mganga yule ni kiboko yule, aliwahi kunituliza. Kwa hiyo ngoja tena niende. Ukienda tena lete kuku, kuku mwingine jeupe, lete kuku mweupe mzuri, jogoo kubwa lete. Ameshakutikisia pale masikio yake, ameshakutikisia pale na kiuno chake, ameshakutikisia yani na zile mbwembwe zile, wewe unachanganyikiwa. Kama mwenzio akakutegesha tu, amekutegesha tu. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kwenda kwa waganga, yani utaenda kubadilisha mganga huyu kutoka Kigoma, mganga huyu kutoka Tanga, mganga huyu sijui kutoka Tunduma, mganga huyu sijui Kibaha. Yani utazunguka na kuzungukaga, lakini kumbe wenzio wanakufanyia mchezo,
Amen.
wanakufanyia biashara. Kwa hiyo utazunguka huku na kule, utazunguka, utaliwa, watakunyonyoa, hata wewe maendeleo yako yatakuwa ni shida, kwa sababu una mzigo, kwa sababu una mateso, kwa sababu majini yamekuwa mengi, kwa sababu mashetani yamekuwa mengi.
Amen.
Kadiri unavyozidi kuchanganya waganga, mara Kigoma, mara Sumbawanga, mara Tanga, hao mapepo hao wote wanakupandikishia mapepo, hali yako inazidi kuwa mbaya. Nachotaka nikwambie, hiyo mizigo, jitie nira ya Yesu jioni ya leo.
Amen.
Fanya maamuzi sahihi, fanya maamuzi ya maana, fanya maamuzi ya watu wenye hekima.
Amen.
Mkubali huyu Yesu jioni ya leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hivyo vifungo vitakatika, haya mapepo yatakuachia, haya majini yatakuachia, utatuliwa mzigo, utakuwa huru, nawe utapata raha. Ipo raha ndani ya Yesu, ipo raha jioni ya leo. Mruhusu Yesu, amini tu, yote yawezekana, yote yanawezekana, hata kama ni makubwa, hata kama ni mazito, hata kama yamekutesa kwa miaka mingi, jioni ya leo inawezekana.
Amen.
Mkubali Yesu, mruhusu ndani ya moyo wako, atakufungua. Aingilie kati hiyo kesi iliyokusumbua kwa muda mrefu, aingilie kati hayo maisha ambayo yamekutesa kwa muda mrefu. Umedhoofika kiafya, umedhoofika kiuchumi, umedhoofika. Maana unapozidisha mapepo ndivyo hali yako Inazidi kuwa mbaya na ataanza kupiga kwenye familia, magonjwa yatahamia kwa watoto, magonjwa yatahamia kwenye biashara, biashara zitakuwa haziendi, kazi zitakuwa haziendi, kwa sababu afya yako inazidi kudhoofika. Lakini jioni ya leo, jioni ya leo inawezekana. Mruhusu Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na atakutua huo mzigo. Anasema mtu yeyote akitaka kunifuata sharti ajikane. Ajikane. Wapendwa, hii imani lazima ujikane mwenyewe. Anasema ubebe msalaba na kumfuata Yesu. Umfuate Yesu. Wale wanaoona tu kwamba wokovu tu ni rahisi, wokovu sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu lazima nikwambie kwamba lazima ukubali kubeba msalaba, na msalaba sio ule watu wanaobeba. Kuna watu wamebeba misalaba wanaelekea kwenye gesti. Yaani kuna mtu kabeba na msalaba kabisa, ameelekea wapi? Gesti. Kabeba na msalaba ameuweka shingoni. Yaani huku ni tapeli mkubwa, huku ni muongo. Sizungumzii huo msalaba. Msalaba ni kujikana. Msalaba ni kumruhusu Yesu atawale moyo wako, atawale maisha yako, atawale hali yako, atawale moyo. Yesu atawale. Ukimruhusu kweli, wewe umekubali kubeba msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Wakati tukiwa tunaimba, praise team wanasogea hapa. Tukiwa tunaimba nimekubali kumfuata Yesu.
Yesu wangu.
Nimekubali. Jioni ya leo nimehubiri habari yote yawezekana kwako ukiamini. Yesu ametoa tangazo. Ametoa tangazo kwamba njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mzigo. Mzigo wako unaujua uliokuelemea. Uliokuelemea. Jioni ya leo kuna kutuliwa. Jioni ya leo kuna kutuliwa. Sasa huyo ni rafiki yako uliye naye jirani. Hebu mtazame macho mawili. Mwambie rafiki yangu. Mwambie tu. Mwambie rafiki yangu. Wewe uliyesimama na mimi. Wewe ni rafiki yangu. Na nimefurahi kukaa na wewe kwa sababu hujanisumbua. Hujanisumbua. Nami ninapenda sasa kama tulivyo marafiki hivi. Hebu kila mmoja amshike mkono mwenzake.
Imba chukuchuku.
Baba pale mshike mkono, yule pale baba mwenzio pale. Ehe. Mwambie wewe ni rafiki yangu. Wewe ni rafiki yangu.
Nimekata shauri kumbe.
Nimefurahi kuwa na wewe. Sasa wewe rafiki, naomba usiniache.
Hauwezi kutoboa. Imba Imba kawaida.
Tuwe pamoja na wewe. Hivyo hivyo ulivyo. Ulivyomshika hivyo. Njoo naye hapa mbele. Sogea naye mbele. Si rafiki yako huyo. Njoo naye. Njoo naye. Usimwache rafiki. Usimwache rafiki. Njoo kama tulivyo. Kwenye viti kule naomba wote tuje hapa mbele. Kama tulivyo. Alafu mnapokaa hapo muwe mnasikia maelekezo. Muwe na masikio ya kusikia. Kuna watu wana masikio hawasikii.
Kumfuata Yesu.
Naomba muwe na masikio ya kusikia.
Sitarudi nyuma, sitarudi, sitarudi nyuma, sitarudi. Nimekubali,
Nimekubali kumfuata Yesu.
shamba Nimekubali,
Nimekubali kumfuata Yesu.
Yesu
Nimekubali kumfuata Yesu.
Sitarudi nyuma, sitarudi,
Oh, sakarabakori abasa. Usitamani kurudi nyuma.
Nyuma,
Usitamani kuacha wokovu.
rudi msalaba,
Msalaba mbele,
dunia,
Ya watu yameharibika kwa sababu ya dhambi. Dhambi ni mbaya. Dhambi, ndio maana Yesu akasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Yawezekana uko hapa una mzigo, yawezekana uko hapa una mateso, yawezekana mahali hapa moyo wako unauma. Kuna vitu umepata hasara kwa sababu ya waganga, kwa sababu ya mashetani, kwa sababu ya roho chafu za magonjwa zimeingilia kati, zikaharibu, zikapiga piga uchumi wako. Uchumi wako umeharibika, maisha yako yameharibika. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, Yesu anakuita. Yesu anakuita. Yesu anataka kupumzishe. Je, upo tayari kupumzishwa ama uko tayari kuendelea na mzigo wako? Upo tayari kutuliwa mzigo ama uko tayari kuendelea na mzigo wako? Nimekualishia kwa habari ya yule mama ambaye nataka nimpokee mzigo, akanifutia na ile mikono yangu akaipangusa, hakupenda nimpokee. Yawezekana ukawa umekuja jioni ya leo mahala hapa, nimezungumza habari ya kutuliwa mzigo, lakini wewe hujawa tayari kuutua mzigo. Upo tayari kuendelea na mzigo wako? Upo tayari kubeba na huo mzigo? Nataka nikwambie kisa kimoja cha mama mmoja. Alilipia tiketi ya ndege, akapanda kwenye ndege. Wakati amepanda kwenye ndege na akiwa amelipia safari yake ya kutoka hapa mpaka kule alikokuwa anaelekea, walimkuta akiwa amebeba mzigo wake kule kwenye ndege. Wahudumu wakamwambia, vipi ndugu yangu, mbona umebeba mzigo? Akamwambia, sasa huu ni mzigo wangu. Wakati anaendelea kusema ni mzigo wangu, baadaye wakamwambia, ndugu yangu, huu mzigo wakati ulilipia pale kwenye ndege, huu mzigo ulipimwa tayari, ina maana ni kwamba hutakiwi tena kuendelea kuubeba, uweke chini, tua huo mzigo, weka kwenye ndege humu kwenye safari yako ya tiketi yako ulilipia kila kitu. Sasa unawezekana ukawa umekuja hapa ukaondoka na mzigo wako, usiutue hapa. Wakati Yesu amesema, njoni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nitawatua, nitawapumzisha, nitawapa raha. Jioni ya leo, tua mzigo wa karaha, pokea raha, pokea furaha, pokea matumaini, pokea amani, pokea furaha ya Kristo, pokea uzima wa Kristo. Tua mzigo wako ulio nao, madeni ulio nayo, shida ulio nayo, dhambi ulizo nazo, tua hapa mzigo wako. Rapa sakaraba. Naomba inua mikono yako juu wakati huo nikapate kuomba. O Yesu, wewe ni Baba, mikono hii imeinuliwa kwako. Wewe ndiwe Mungu wetu. Kila mmoja aliyenyosha mkono anamaanisha kusarenda kwako, anaamini kwamba kwako wewe ni Bwana, anakiri uwezo wako, anakiri nguvu yako, anakiri mamlaka yako, anakiri uungu wako, anakiri utawala wako katika jina la Yesu Kristo. Ewe Mungu wa mbingu na nchi, hiyo mikono iliyonyoshwa juu katika jina la Yesu. Bwana Yesu shughulika, Bwana Yesu shuka, Bwana Yesu tawala, Bwana Yesu inua, Bwana Yesu ponya katika jina la Yesu. Kila roho za mashetani, kila nguvu za giza, ninatangaza uwezo, ninatangaza uwezo na nguvu ya Yesu ikashuke mahala hapa na kuharibu ufalme wa giza, mapepo na majini. Ninayamuru haya, toka kila mahara, achia maisha ya watu, achia fahamu zao, achia akili zao, achia mioyo yao, achia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukiwa umenyosha mkono wako juu, wewe ambaye unasema, mhubiri, nimesikia neno la Mungu jioni ya leo na mimi limechoma kwenye moyo wangu, na nipo tayari kumkubali huyu Yesu, kumruhusu huyu Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba endelea kunyosha juu, nitaomba pamoja nawe. Unahitaji msaada wa wokovu, unahitaji neema ya wokovu, endelea kunyosha juu. Alafu naomba Naomba kama hivyo hivyo ulivyo, sogea hapa mbele. Piga hatua moja mbele. Piga hatua mbele ukiwa umenyosha mkono wako mbele. Juu, ukiwa umenyosha juu. Piga hatua kuja hapa mbele. Sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Ipo neema ya Yesu. Ipo neema jioni ya leo. Ipo neema ya wokovu. Oh, ribo sakaraba. Hebu ehe. Ribo sakaraba. Hebu imba huo wimbo. Rapa sakaraba. Nikaribishe Bwana, narudi. Rapa saka.
Sasa narudi,
Narudi Bwana, unikaribishe Bwana, narudi, narudi, narudi kutoka mbali,
kutoka na sasa Bwana,
sasa unikaribishe Bwana, narudi,
narudi Bwana,
narudi. Fungua moyo wako tuimba huo wimbo. Narudi kutoka mbali,
sasa Bwana,
sasa unikaribishe Bwana, narudi.
Nimezunguka,
Nimezunguka
siwezi. Neno lako, neno lako nimeliamini.
Sasa unikaribishe Ee Baba, narudi. Amina. Ukiwa umenyosha mikono yako juu, nataka nikaombe pamoja nawe maombi haya ya kukuongoza. Ungeweza kuomba mwenyewe, lakini naomba tuongozane pamoja nami nikiwa naomba, omba nyuma yangu. Sema kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe, unakiri kwa Mungu wako. Huu ni ukiri kwa Mungu wako kwamba ninakuja mbele zako jioni ya leo, Mungu, nimeukubali wokovu. Sema maneno haya nyuma yangu. Sema, e Mungu Baba.
Ee Mungu Baba.
Naomba tuwasogezee watu maiki. E Mungu Baba,
Ee Mungu Baba,
naja mbele zako,
naja mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Jioni hii ya leo
Jioni hii ya leo
ninakupokea wewe Yesu
nakupokea
uwe Bwana wangu na Mwokozi wangu.
Uwe Bwana wangu Mwokozi wangu.
Ee Yesu, niokoe maisha yangu.
Ee Yesu, maisha yangu.
Ninatubu dhambi zangu,
Ninatubu dhambi
kumaanisha kuziacha.
Kumaanisha kuziacha.
Damu yako Yesu inisafishe,
Damu yako Yesu
Inisafishe,
inioshe.
Inioshe.
Kuanzia leo maisha yangu na yakabidhi kwako Yesu.
Kuanzia leo maisha yangu nakabidhi kwako Yesu, lifute jina lako
Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, uzima wa milele.
kitabu cha hukumu, liandike jina langu kitabu cha uzima,
Uzima wa milele.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Kuanzia leo nimeokoka,
Kuanzia leo
nimeokoka,
maisha yangu na yakabidhi kwako
maisha yangu
nakabidhi kwako
katika jina lako Yesu. Karibu ndani ya moyo wangu, ufanye makao, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Naomba na kushukuru, amen.
Amen.
Amina. Tulia hapo, nakwenda kuomba. Wahudumu, naomba weka mikono juu yao katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya Yesu Kristo, kwa uweza wa nguvu iliyoko hapa, kwa uweza na mamlaka iliyoko hapa, kwa uweza wa Yesu Kristo, ile damu inenayo mema, ile damu inayotakasa, ile damu yenye nguvu, ile damu ya Yesu iliyomwagika inayonena mema kuliko damu za wanyama, kuliko damu za ndege, kuliko damu za wanadamu. Katika jina la Yesu, damu yako Yesu inatakasa, damu yako Yesu inaosha, damu yako Yesu inasafisha. Katika jina la Yesu ninasema kinyume na Ninaharibu katika jina la Yesu. Achilia moto, achilia uweza, achilia nguvu, achilia mamlaka katika jina la Yesu. Mapepo, majini, mashetani, toka kwenye hiyo miili, toka kwenye hiyo miili, toka kwenye hiyo miili. Moto, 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 moto katika jina la Yesu Kristo. Bwana uliyemtenda miujiza, Mungu unayeokoa, Mungu unayeponya, Mungu unayetakasa, Mungu unayeosha, watu hawa ninawachovya katika damu yako, ninawachovya katika damu yako.
Tunavunja kila uharibifu, kila nguvu za giza zinazocheza ndani ya kazi yake, zinazocheza kazi yake, tunazivunja kwa neno la Yesu akatuingilia moto moto usiozimika Bwana, tujue Mungu mwana wa Mungu hai aendelea kuwatendea katika jina la Yesu.
Damu yako inenayo mema iwalinde na kuwatunza katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kushukuru, amen, amen. Wakati huo tukiwa tunapewa utaratibu tukiongozwa na Teddy hapo, naomba tuchukue majina ya hao watu, majina tu si nia mbaya, majina ya kuwasiliana. Kwa hiyo naomba tusaidiane, alafu tuweke utaratibu vizuri. Wakati huo wale wagonjwa sogea, ni wakati wako sasa wa kufunguliwa, ni wakati wako sasa wa kutuliwa mzigo, ni wakati wako wa kuponywa, ni wakati wako wa kuwekwa huru. Yale yanayotembea usiku kwenye mwili wako, yale unayohisi kama makambale yanatembea kwenye mwili wako, hayo tunakwenda kuyang'oa, hayo tunakwenda kuyabomoa, hayo tunakwenda kuyaharibu, hayo tunakwenda kuyavunja, hayo tunakwenda kuyateketeza. Maana ipo nguvu jioni ya leo, ipo nguvu jioni ya leo. Na kesho kutakuwa kuna ibada hapa inayoanza saa 2 kamili. Kwa hiyo nyinyi mliookoka, kesho karibuni, na watu wote unaisikia sauti tunakukaribisha. Sasa ni kipindi cha maombi na maombezi kwa ajili ya wenye magonjwa, kwa ajili ya wenye mateso. Wewe ukiwa huko nyumbani, kaa mkao wa kupokea uponyaji wako, kaa mkao wa kupokea neema ya wokovu. Rapa sakaraba koria basikaraba. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Oh, Bwana wa majeshi, sante, najisikia kuhubiri vizuri injili yako Bwana, maana ni injili inayowafungua watu, ni injili inayoponya watu, ni injili inayoleta baraka kwenye miili ya watu, kwenye afya za watu. Nyinyi mliokuja jioni ya leo, tegemeeni muujiza kutoka kwa Yesu. Mtazame Yesu pale Kalvari.